Katika video hii nitakufundisha jinsi ya kutengeneza dawa rahisi kwa ajili ya kutibu au kutuliza maumivu. Unaweza ukawa unaugua ni kiungo, inaweza kuwa maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya viungo tu, mwili mzima unauma. Dawa hii ni nzuri sana na ni mbadala mzuri wa dawa nyingi za kutuliza maumivu, kwa mfano kama paracetamol, aspirin na nini, zote hizi dawa ibuprofen ambazo tunazitumia. Ni vizuri uka switch ukaenda kwenye dawa ambazo ni za asili kama hii na kutaka kufundisha, kwa sababu hazina madhara makubwa kwenye afya kama ambavyo zile dawa zingine ambavyo zinaweza zikawa zina madhara yale ambayo hatuyatarajii unapokuwa ukizitumia. Kwa hiyo badala ya kutunza kwenye kabati lako hizo dawa kama paracetamol, ni vizuri ukajifunza jinsi ya kutumia hii dawa, kwa sababu ni dawa ambayo iko na nguvu sana, na mimi nimeiona kwa wagonjwa wangu wengi imewasaidia. Kwa hiyo wewe pia inaweza kukusaidia ukajaribu au utakapokuwa unapata maumivu kwa ajili ya kutibu maumivu yako. Kwa hiyo unachokihitaji ni kitu kimoja tu, unahitaji kuwa na tangawizi. Tangawizi ni dawa nzuri kwa sababu ndani yake mle kuna kemikali tunaita salicylic acid ambayo ni kama vile vile iliyopo kwenye aspirin. Kwa hiyo ile kemikali inasaidia kwa ajili ya kutuliza maumivu, lakini pia na mambo mengine mengi tu ya kiafya. Kwa mfano inaweza ikatumika kama antibiotic na vitu vingine, lakini katika hapa unaweza ukatumia kwa ajili ya kutuliza maumivu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata vitunguu saumu punje sita. Punje sita. Kwa hiyo zile punje sita, na hichi kitunguu saumu kiwe ni kile cha kienyeji, kile ambacho ni kikali. Achana vile vya Kichina, vile ukifanya tu hivi kinakuwa kimemenyeka. Vile vidogo vidogo kabisa vile ndo vizuri. Kwa hiyo punje sita za kile kitunguu saumu cha kienyeji, zikatekate zikatekate viwe vipande vidogo vidogo kabisa, alafu viache vipigwe na hewa angalau kwa dakika 10. Alafu baada ya hapo kunywa pamoja na maji. Kunywa tu maji ya kawaida ambayo unaweza ukanywa. Kwa hiyo ukisha, kama vile ambavyo wewe unakunywa zile dawa za kawaida. Kwa hiyo unabugia alafu unakunywa na maji. Hauna haja ya kutafuna. Baada ya hapo ukishakuwa umekunywa, lala, pumzika. Ukiamka kwa uwezo wa Mungu maumivu yatakuwa yamekuacha. Lakini kama maumivu yako ni ya muda mrefu, kwa mfano maumivu ni ya mwaka mzima au miaka miwili, kila siku unapata maumivu mara kwa mara mara kwa mara. Sasa wewe fanya hii tiba kwa siku 10. Kwa hiyo kila siku fanya jioni. Jioni kabla ya kwenda kulala, ponda ponda hizo punje sita, ziache kwa dakika 10, kunywa na maji. Alafu nenda ukalale. Kesho tena hivyo hivyo kwa siku 10. Baada ya siku 10 kwa uwezo wa Mungu utakuwa umepona. Na wakati nafanya hii tiba, jitahidi sasa kujaribu kufuatilia, kujua kwamba je, chanzo cha hayo maumivu ni kitu gani, alafu tibu hicho chanzo, kwa sababu hii dawa sio kwa ajili ya kutibu chanzo cha maumivu, ila ni kwa ajili ya kutuliza maumivu. Kwa hiyo wakati nafanya hivyo, jitahidi kujua chanzo cha maumivu ni nini. Na wakati nafanya hivyo, ninasisitiza tena, jitahidi kula chakula hai, kula chakula ambacho kina virutubisho ili kuweza kusaidia afya yako na kusaidia kutibu pia magonjwa au mengine. Kwa wajawazito, kitunguu saumu hakiruhusiwi, hasa hasa kuliwa kikiwa kibichi kama mimba yako bado ipo ndogo. Yaani jitahidi angalau hiyo imefikisha labda miezi, amini wiki 14 na kuendelea. Wiki 15, 16 na kuendelea, unaweza ukatumia hii tiba ya kitunguu saumu. Lakini kama mimba yako bado ni changa kabisa, sio vizuri kutumia kitunguu saumu hasa hasa kikiwa kibichi. Kwenye chakula ikiwa imepikwa haina shida, lakini ikiwa kibichi haifai kwa mjamzito mwenye mimba ile changa. Nadhani umejifunza vizuri. Mimi naitwa Dr. Yusuf Mohamed, maarufu kwa Dr. Nature kutoka Nature Healthcare. Hata wakati mwingine, Mungu akubariki sana.